Gani mpenzi msikilizaji, tunaendelea na sehemu ya 11
Ya riwaya hii ya Kikosi cha Pili, ikiwa ni msimu wa kwanza.
Niko hapa kwa minajili ya kukuburudisha na kukuelimisha. Ni sauti yangu LeylatMboya ikikuletea mkasa huu ama riwaya hii kutokea katika mikono mahiri ya kwake Bahati Mwamba. 0743217523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nasi. Mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina la Simulizi Club. Tuendelee pale tulipoishia.
Tunaambiwa baada ya kugawanywa makundi matatu, kundi la kwanza liliongozwa na Zegera, vijana wawili akiwemo Beda. Kundi la pili liliongozwa na Dipaklipa na vijana wengine wawili akiwemo Sanko, na kundi la tatu liliongozwa na Ibrabaya. Kundi hili lilijumuishwa ni Ankuru na ndiyo lilikuwa na kazi ya kumuua Meja Salim Komba. Meja Salim Komba alisikia mwito mdogo katika kompyuta yake iliyokuwa wazi na alijisahau kuizima, akapitiwa na usingizi. Alishtuka kutoka alipokuwa amekaa na kusonya, kisha akajinyosha viungo vyake na kujisemea, "Da, uzee huu kazi kweli yani, nalala bila kujijua." Alipiga mwayo na kujongea kwenye kioo cha kompyuta yake na kutazama upande wa ujumbe zilizoingia kwenye email yake. Hakukagua sana. Akapigwa na butwaa kwa alichokiona kwenye jumbe ule, na waka mkubwa akasogeza macho asiamini anachokiona, ila ndicho alichokiona. Ulikuwa ni ujumbe wa mafumbo kutoka kwa mmoja kati ya vijana wake katika kazi. Alitambua ujumbe ule uliotumwa katika lugha ya mafumbo ukiambatana na utambulisho wa mtumaji. Kiufupi ulikuwa ni ujumbe kutoka kwa Ziga na Makame, makomando waliofudhu katika medani za kivita. Walimtaarifu kwa kifupi uwepo wao nchini Kongo. Ilimshangaza, hakuwa na taarifa hiyo, lakini kilichomshangaza zaidi ni picha zilizoambatanishwa katika ujumbe ule. Akapagawa kupita maelezo. Alichukua simu ili apige Ikulu kutoa taarifa, ila akasita kufanya hivyo. Na njia pekee ilikuwa ni kumtafuta Zedi usiku huo. Na kweli akapiga namba za Zedi ikapokelewa. Akasema kidogo, kisha akaitupa mezani na kubeba kilichomfaa usiku ule na kutokomea na gari akitafuta Chalinze. Kitu kimoja hakujua aendako kuna zahma inamnyemelea, na angelijua ni bora safari yake angeliipeleka kikosi chake anachosimamia, angalau angelipata msaada. Lakini hakujua. Meja Salim Komba aliwasha gari yake na kuingia barabarani. Alitaka kukutana na Zedi Chalinze kama kawaida yao ili amshirikishe katika jambo alilodokezwa na makomando aliyoko nchini Kongo kinyume cha taratibu. Akakanyaga mafuta na kuzidi kuiachia msata, lakini kitu ambacho hakukijua ni kwa wakati aliondoka nyumbani kwake kuna mtu alikuwa anamtizama, na kuondoka kwake machoni mwa mtu yule, naye akapiga simu anakokujua na kutoa taarifa ya kuonekana kwa Meja Salim kuelekea kusikojulikana. Ibrahim Baya ndiye alipokea simu ya taarifa za nyendo za Meja Salim Komba. Akatabasamu kidogo na kujipa tafakuri kidogo. Baada ya miaka mingi, hatimaye leo naenda kukutana na mbaya wangu. Atashangaa kuniona mbwa yule. Na kama alidhani nimekufa au kuzeeka, basi leo nitamuonyesha mimi kuwa sifi kizembe. Na Ibrahim Baya hakumaliza kauli yake. Akasikia tusi zito likimtoka. Dereva wa gari lao aliyekuwa akijaribu kuliweka sawa gari lile baada ya kupitwa na gari fulani kwa kasi ya ajabu. Ibrabaya alipojua kisa cha dereva wao kutukana, aliamuru dereva afukuzie lile gari na kulipita, au asimamishe wazungumze naye kwa nini anaendesha gari kwa mwendokasi usiku ule. Dereva naye akatii. Ukawa mfukuzano wa magari mawili ya mahasimu ambao hawakujuana wakati huo. Meja Salim Komba ndo alikuwa wa kwanza kufika pale Chalinze Bar. Akapaki gari lake na kushuka. Kisha akaangaza kushoto na kulia, hakuona mtu. Akachepuka kidogo na kusogelea gari lingine na kulifungua mlango, kisha akakaa ndani ya gari lile huku mawazo yake yakipita kichwani pake. Zedi alipofika karibu na gari lile hakuwa na shaka nalo, lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kusogea ndivyo alivyohisi tofauti, hasa pale gari lile lilipoanza kulifuata nyuma kwa kasi mara kwa mara.
Dereva wa gari lile akamulika taa na kumpa ishara Zedi asimame. Ili kujiridhisha na hisia zake, akapunguza mwendo wa gari lake na kuwa kama anayetaka kusimama. Na kabla hajatimiza azma yake, akavaa miwani zilizomsaidia kuona kizani hata nyuma ya kioo, kisha akasimama. Wakati gari yake ilipokuwa ikipita kwa mbele ili isimame, alipata kuona watu watatu wakiwa wamekaa viti vya nyuma, huku mmoja kati yao akiwa na bastola mkononi, na hapo akajua na hisia mbaya zaidi. Baada ya gari ile kusimama tofauti na matarajio yao, Zedi yeye akaingia barabarani na kukanyaga mafuta hadi mwisho na kufanya kina Ibra wasipate tena kumuona, japo ajitahidi kumfukuzia, lengo amtie adabu mtu yule. Ila ni kwa kuwa hawakujua adui yao yule ndiye waliyemwacha atangulie kufika kwa Meja Salim Komba. Meja Salim Komba alimuona Zedi wakati akipaki gari, akampa ishara ya kijasusi, naye akapaki pembeni na kuchepuka kuingia ndani ya gari lile alilokuwamo Meja Salim Komba. Walitazamana, kisha Meja Salim akasema, "Wako wapi wageni wangu uliosema upo nao?" Zedi hakujibu kitu, akageuka na kutizama nyuma. Jambo lile likamfanya Meja Salim naye ageuke, na hapo alishuhudia wanaume wanne wakiteremka haraka ndani ya gari lao na kuliendea gari la Zedi na kuanza kulikagua. Meja Salim Komba hakuwa anawajua watu wale, ila alijua ni watu wa kazi. Pia hakujua kwa nini walijiamini vile, lakini majibu akayapata baada ya mmoja wa watu wale kuvua kofia kwa minajili ya kujikuna kichwa. Almanusura Meja Salim Komba augue kifafa baada ya kumtambua mtu yule kwa msaada wa taa za hapo nje ya baa ile, na akajikuta akitamka kwa utaratibu ambao ni wa mzubao, "Ibra Baya." Baada ya kutajua jina hilo, Zedi naye akageuka kutazama, naye mwili ukamfagazi kwa sekunde kadhaa. Rejea nchini Kongo. Baada ya Koplo Makame na Koplo Ziga kutoka nyumbani kwa Papa Deo Mukama, safari yao ilikuwa ni kufuata gari iliyokuwa imetegeshwa kifaa cha kusoma eneo au GPS katika lugha ya wataalam. Safari yao iliwafikisha hadi Sheraton Hoteli. Wakafuata maegesho ya gari hotelini pale, kisha akaanza kushuka Koplo Makame na kutangulia kuingia ndani. Alikuta ndani kumefurika watu wa aina mbalimbali, wazungu wachache na Waafrika wengi wakiwa wamekaa kwenye viti, huku kila mmoja akiburudika na akipendacho. Koplo Makame akachagua eneo zuri la kukaa huku akitizama eneo la lango la kuingilia ndani ya hoteli ile. Mhudumu alifika na kumuuliza atakacho. Yeye kwa makusudi tu aliagiza supu ya pweza, huku akijua nchini Kongo ni nadra sana kukutana na chakula kile. Mhudumu aliaga baada ya kushindwa kukidhi matakwa ya mteja wake. Akiwa pale kakaa, akamwona msaidizi wa mtu aliyemfuata akiwa anatoka ndani ya hoteli ile. Kisha alipofika nje kidogo ya mlango, akatokea mtu mwingine na akamuona akiteta jambo kwa muda mfupi, kisha msaidizi yule akarudi ndani. Koplo Ziga na yeye akatoka nje, ila yeye hakwenda kukaa, akapitiliza moja kwa moja hadi ulipo mlango wa nje wa kuingilia ndani na ya hoteli ile, akiwa kama mteja anayetafuta chumba cha kulala. Alipofika ndani na yeye akapata kushuhudia msaidizi yule akisikilizia na kuzipanda ngazi kuelekea vyumba vya ndani na juu zaidi. Alimfuata binti aliyekuwa mapokezi, kisha yeye akajitambulisha kwa jina la Msuke Paul, ni mjumbe kutoka Afrika Kusini na anahitaji kuonana na waziri wa michezo kutoka Tanzania. Mhudumu yule akawa mgumu kutoa ushirikiano, ila kwa hila za komando yule mbobezi akadanganywa kwa cheki bandia kama hongo, na mhudumu akakubali kuonyesha kilipo chumba cha waziri wa michezo Tanzania Bwana Muruga Wesa. Koplo Ziga akapanda ngazi ya kutokea juu kulipokuwa na korido pana, huku kukiwa na vyumba kadhaa kushoto na kulia. Alizidi kujongea huku macho yake yakiwa makini kutazama kushoto na kulia kutafuta chumba namba 15C. Haikumchukua muda kukiona. Kwa tahadhari kabisa akakisogelea chumba kile na kutega sikio ili kusikia chochote mule ndani na kusikia atakacho. Akasukuma mlango kujaribu kama upo wazi, nao ulisukumika ishara ya kuwa upo wazi. Kwa hila kabisa akausukuma ukabaki wazi, akiwa yeye hajaingia bado.
Akasikilizia kwa sekunde kadhaa, kisha bila kujishauri akadunda na kudondokea ndani bila kutoa kishindo, huku bastola yake ikiwa mkononi kwa lolote. Ajabu, chumba kilikuwa kitupu na kwa mbali alisikia maji yakimwagika upande kulipokuwa na chumba cha maliwato, na akajua mlengo wao yuko humo ndani. Akatizama kushoto na kulia ndani ya chumba kile na hakuona cha maana. Akataka kumfuata mheshimiwa huko huko maliwatoni. Akasita, na baada ya kuona kompyuta mpakato ikiwa kitandani na ipo wazi, ikimaanisha ilikuwa ikitumiwa muda mfupi uliopita. Kwa haraka akapekua, akakutana na mafaili kadhaa, ila faili moja ndani ya kompyuta lile lilimshtua, lilikuwa limeandikwa tikisa. Akalitazama kisha akataka kufungua, akakutana na neno lililohitaji aweke nywila au neno la siri katika lugha rahisi. Kichwa kikamgonga kwa haka. Akafikiri kidogo, kisha akabinya sikio lake, yakatoka maneno machache kumfikia Koplo Makame aliyekuwa nje, naye akaelekeza machache yakamrudia Koplo Ziga. Koplo Ziga akajaribu alichoambiwa na kweli kikazaa matunda, na alichokikuta ndicho kilichomshawishi awasiliane na nchini Tanzania kwa njia ya email na Meja Salim Komba aliamini anaweza kumpa utatuzi, japo kwa hapo walipofikia walikuwa hawamwamini mtu, na alituma kucheza patapotea. Akiwa anatafakari cha kufanya, mlango wa kuingilia ukagongwa kwa nguvu, roho yake ikaruka sarakasi za Van Damme. Maliwatoni kuna mtu, mlangoni kuna mtu, hadi hapo papara isingalimsaidia. Koplo Ziga alikaa mkao wa mwizi wa maziwa kwenye sususu, huku mawazo yake yakifanya kazi kama mpiga hesabu za mada ngumu kabisa ya kidato cha pili, yani kutafuta thamani ya x, huku x unayoiona haina thamani, imekaa tu. Mlango ukagongwa tena kwa nguvu zaidi ya mwanzo, na hapo Koplo Ziga akasikia mchakato ya mtu kule maliwatoni ikipanda na kushuka chini. Hii ilimpa ishara kuwa mtu yule alikuwa anavaa. Upepo ulipiga kutokea nyuma ya mwili wake, nyuma ya mwili wa Ziga, ndiyo uliomkurupua katika hesabu za patapotea alizokuwa akizipiga Komando Ziga. Akageuka kama mwehu na kutizama nyuma. Hapo bongo wake ukajenga tabasamu kama mtu aliyebeti na kushinda pesa. Bila kujiuliza, akalivamia dirisha lililokuwa nyuma yake, tena likiwa wazi. Akatoa kidogo panzia, akapata upenyo wa kuchomoka mle ndani, na dakika hiyo hiyo akasikia kishindo cha mtu aliyesukuma mlango kwa nguvu na kuingia ndani. Ila yeye hakujali. Alikuwa tayari akifanya jitihada za kulifikia bomba la maji machafu lililokuwa limeanzia juu kushuka chini, na yeye akalitumia kama usafiri wa kuondoka katika nyumba ile, vyumba vya juu hotelini pale. Alipofika chini akabinya tena sikio na kusema maneno machache ya kijasusi. Kisha akafanya jitihada za kuruka ukuta wa hoteli ile ili atoke nje, maana alikuwa kadondokea nyuma kabisa. Dakika moja mbele alikuwa ndani ya gari la kizamani pamoja na Koplo Makame wakijaribu kuiacha Goma iliyokuwa imejaa taharuki visivyo kifani. Papa Deo Mukamba baada ya kutoka kumsindikiza mshirika wake kutoka Tanzania, waziri wa michezo Muruga Wesa alikuwa akiingia ndani kwake huku walinzi kama sita wakiwa nyuma yake. Mlinzi mmoja wakati akizungusha macho yake alipata kuona mlinzi waliyemwacha akiwa kadondoka chini, na kwa haraka akatoa ishara kwa wenzie ambao bila kufikiri wakamzunguka mkubwa wao ili kumkinga na hatari yoyote. Papa Deo Mukamba akiwa na uoga ndani yake akaamuru mlinzi mmoja aende kushuhudia ni nini kilichomkuta mwenzao. Kwa hatua za tahadhari, mlinzi yule alikuwa akimsogelea mlinzi yule aliyelala chini. Wakati aikaribia akaona hakuwa peke yake, walikuwa walinzi wote wa mbele walikuwa chini tayari ni maiti. Akarudisha taarifa kwa mkubwa wao. Mlinzi mwingine akatumwa ndani, naye hakukaa sana, akarudi na taarifa kuwa ndani nako kuna maiti za walinzi. Katika siku za uchungu na uoga ilikuwa ni siku hiyo. Papa Deo Mukamba alijiuliza bila majibu, ni nani wa kuingia katika ngome yake na kufanya mauaji kiasi kile, kisha akatoka salama. Moyoni mwake alikiri watu au mtu huyo alikuwa fundi katika medani ya kivita.
Alijaribu kufika katika kila eneo lake muhimu, akakuta kuko salama, lakini baadhi ya bahasha muhimu pia hakuzikuta. Hapo akachanganyikiwa. Haraka akakimbia chumba cha ulinzi, huko akakuta askari aliyemwacha akiwa ni maiti. Na alipotizama kamera zimerekodi nini, aliamuria kuona mgongo wa kidume ukitoka na nyaraka mkononi. Hakuwa na namna, akaamua kuwapigia wafadhili wake huko Ufaransa, kisha akapiga simu Tanzania kutoa taarifa ya nyaraka kadhaa kutua mikononi mwa asiyehitajika. Na mpenzi msikilizaji, tukutane katika sehemu inayofuata ili kujua kipi kiliendelea. Ulikuwa nami Leila Timboya kutokea hapa Simulizi Club. 0743217523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nasi. Mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina la Simulizi Club.